Zlatko Krmpotić, kocha wa Yanga, anasema hivi: Yacouba Songne hajacheza kwa miezi 5 iliyopita kwa sababu ya corona. Sio rahisi kuonyesha kiwango kikubwa kwa kipindi hiki ambacho anacheza kwa sasa. Yacouba hajacheza kwa miezi 5 iliyopita kwa sababu ya corona. Sio rahisi kuonyesha kiwango kikubwa kwa kipindi hiki ambacho anacheza kwa sasa. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha Zlatko Krmpotić kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia mengi zaidi nitakufahamisha hapa kwenye kile ambacho amenukuliwa nacho kocha huyo juu ya nyota wake huyo mpya ambaye ameonekana kuanza kwa kusuasua ndani ya kikosi hicho cha Jangwani, na nafikiri pia sababu ambayo ameizungumzia kocha inawezekana ikawa ni kweli na si kwa Yacouba peke yake, bali wapo pia baadhi ya nyota wengine ndani ya kikosi hicho. Kama tayari ulishakwisha kusubscribe na kuhakikishia kabisa kwamba uko sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kuendelea kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufollow pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au ni follow kwenye Twitter ya kwangu binafsi pamoja na Instagram binafsi, natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Yacouba Songne ni miongoni mwa nyota ambaye alisajiliwa wa mwisho katika dirisha kubwa la usajili ama kwenye usajili ambao Yanga waliofanya, ama niseme ndiye aliyekuwa mchezaji wa mwisho kuweza kutoa kwenye ardhi ya Tanzania, na ni mchezaji wa kimataifa raia kutokea nchini Burkina Faso, na alisajiliwa na Yanga, lakini hata kuja kwake amekuja kwa kuchelewa kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya corona. Kocha wa kikosi hicho, namzungumzia Zlatko, raia kutokea Serbia, ameweka wazi na kumkingia pia kifua nyota wake huyo Yacouba Songne kwa kuweka wazi kuwa anahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuonyesha uwezo wake ama kile ambacho anacho. Zlatko ameongeza pia kuwa kwa sasa striker wake huyo anaendelea kuwa sawa, na hiyo ni kutokana na kukaa zaidi ya miezi 5 ama kukaa kwa muda mrefu zaidi bila ya kuweza kufanya kazi ama bila ya kucheza, hivyo imepelekea yeye kushindwa kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Yacouba amesajiliwa na Yanga akitokea Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Hadi sasa ameshakwisha kuweza kuichezea Yanga michezo miwili akiwa na timu yake hiyo. Mchezo wa kwanza aliucheza ulikuwa ni dhidi yao na Mbeya City, lakini mchezo wa pili alianza dhidi yao na Tanzania Prisons, huku pia akishindwa kuweza kutoka na bao lolote katika michezo yote hiyo miwili ambayo aliweza kuicheza. Krmpotić anasema kuwa hawezi kumlaumu nyota huyo kwa sasa kwa kushindwa kuweza kufunga katika michezo hiyo, na hizo anasema kwamba kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila ya kucheza kutokana na ligi yao kuweza kusimama kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Wacha ni mnukuu hapa, kocha anasema Yacouba hajacheza kwa miezi 5 iliyopita kwa sababu ya corona. Sio rahisi kuonyesha kiwango kikubwa kwa kipindi hiki kifupi ambacho anacheza na sisi ama anacheza kwa sasa. Lakini pia amefika hapa wiki chache nyuma ndio akaanza mazoezi na wenzake, na mwandaa kuja kuwa hatari kwa siku zijazo pale ambapo atakaa sawa na kuelewana na wenzake ndani ya timu, amesisitiza kocha Zlatko Krmpotić. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama wa Yanga ambao pengine kama walikuwa tayari wameshaanza minong'ono kuhusiana na uwezo wa Yacouba Songne, hiyo ni taarifa kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Zlatko.
Na ameweka wazi kwamba Yacouba bado anahitaji kuendelea kuweza kufanya mazoezi pia kama ambavyo ilikuwa kwa Carlinhos. Baadhi ya watu walianza kuweza kumtupia lawama hivi, na kocha pia akamkingia kifua na kusema kwamba hata Carlinhos pia hajacheza muda mrefu. Lakini pia ripoti kutokea pale nchini Angola kuhusiana na Carlinhos pia ziripotiwa hivyo kwamba ligi kuu ya Angola ilisimama kwa muda mrefu pia takriban kama miezi 6 hivi. Kwa hiyo wachezaji ama mchezaji hakuwa na mazoezi yoyote ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo imetokea pia hiyo kwa Yacouba Son. Lakini mchezo ambao umepita wajuzi ambao Yanga walifanikiwa kuweza kushinda, Yacouba Son alikuwa ni miongoni mwa nyota aliyeanza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona vitu vingine vikubwa kutoka kwake, na nafikiri pia takwimu zake Yacouba zinafahamika kuhusiana na kile ambacho alikuwa akikifanya kule ambako ametokea. Ni swala la muda tu, na wengi wanasisitiza kuhusiana na hilo kwa sababu ya kipindi ambacho timu imeanza ligi, lakini pia wakati ambao timu imesajili, yani kulikuwa na muda mfupi sana wa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika na kuweza kukamilika ama kuweza kuyakamilisha mambo yote. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona ama tuachane na maneno maneno, na baada ya hapo nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi hapo baadaye na kuweza kuishuhudia Yanga ambayo itakuwa ni ya tofauti. Na wanasema kwamba lengo lao la kwanza kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha kwanza wanaotoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kila kitu kinawezekana ama kila jambo linawezekana. Niitoe big up ya kwanza iende kwa Sauda 123, lakini pia natoa big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, natoa big up nyingine kwenda kwa Patrick Dominic, lakini pia natoa big up kwenda kwa Petro Mwalongo, big up nyingine kwa mtu anafahamika Hamisi Hamis, lakini pia nitoe big up sana kwa Lema Measi kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up nyingine kwa mtu anafahamika kama Mimi Kayanda, ndivyo ambavyo anafahamika Mimi Kayanda, lakini pia Samir, big up sana kwako, japokuwa unapondea, lakini big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Mers, kwa Mary Charles na wengine wengi zaidi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.